Ajalie heri.
Sasa nakumbuka kwenye ile siku wa Divoice hapa na wewe ulikuwepo kabisa na Zailisa pamoja pale na Haji Manara nini.
Yes.
Kumbe ulikuwa tayari ushajua za Karen Simba umeyaficha.
No, mimi mwenyewe ilikuwa surprise. Nilikuwa sijui chochote.
Sasa hivi utakuwa ushiki tena simu ya Harmonize
Kwa yani kushika vipi?
kama vile ambavyo ulifanya kwenye hilo swala la kuposti shingo fulani.
Mtuachane na maswali. He, okay, tuendelee.
Ila Poshy ni rafiki yako sana.
Yeah, Poshy Queen ni mshikaji wangu kama mshikaji wangu.
Urafiki bado unaendelea.
Yes, ni washikaji wangu. Kwa nini urafiki usiendelee?
Ha?
Kwa nini urafiki usiendelee?
Si kwa sababu tumeona ni ana mahusiano na Harmonize.
Yes, si mpenzi wake, ni wapenzi. Kuna nini kwani?
Na kuhusu wewe ilikuwaje?
No, mimi ni mshikaji wake. Hajawahi kuwa na mahusiano ya.
Wewe na Harmonize.
Mhm.
Karen Simba.
Yes.
Anakuposti zile zote na uhuru wa kushika simu nini, password unazijua za Harmonize.
No, no, no. Ah, no. Simu yangu.
Sasa ila uhusiano wao ulikuwa unalijua muda mrefu na umeweza kushuhudia.
Sijui chochote kiukweli. Alafu sina ruksa au ya kuongelea mahusiano yao kwa sababu mimi so yeah.
Tunakuuliza haya kwa sababu yaliyotokea Karen Simba, tulikuwa tunakuona pia kwa karibu na Harmonize, zile stories za kuwa umeshika simu, umejiposti, ndio maana zinafanya tunakuuliza ili tuwe na uhakika.
No, ile alishaiongelea na ilishapita, so siwezi kuiongelea tena mimi.
Ila anachokizungumza ilikuwa sahihi kabisa.
Ah, sitaki kuongelea. Sasa ameshamaliza kila kitu.
Sasa 2024 kitu gani tusikitarajie na Karen Simba na Konde Gang?
Yes. Hamna chochote. Yaani hamna chochote cha kutarajia wala kutokutarajia. Ni maisha ya kawaida kama yalivyokuwepo yanaendelea.
Basi waambie mashabiki zako kwamba bwana Karen Simba na Harmonize ilikuwa ni swala tu la kifamilia.
No, siwezi kuambia kwani si wanaona.
Kwa hiyo wachukuliwa wanavyoona.
Ah, yes.
Sawa sawa. Inawezekana umejifunza kutokana na hichi ambacho kimeendelea leo, swala la Zailisa na Haji Manara. Kwa upande wako tutegemee lini swala kama hili kwa Karen Simba?
Muda wowote kiukweli.
Sasa
Okay. Tumeona ukaribu wako na Harmonize na pia umesema ulikuwa na ukaribu na Poshy. Kwa kweli nani Harmonize unamwangalia vipi? Ni mwanaume wa aina gani? Iwe tahadhari kwa rafiki yako ambaye ni Poshy.
Siwezi, no, siwezi kumuongelea kwa sababu sio mwanaume wangu. Kwa hiyo sijui upande wake wa pili. Yeah.
kwenye movie 2024 Karen Simba tusubirie nini mabalaa yako pia?
Kiukweli kuna mambo makubwa mazuri sana. Kwa hiyo mashabiki zangu na watu wanaonipenda, get ready.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwendelezo wa zile tamthilia au tutegemee Karen Simba one day ana project yake naye?
Ah, kwa project yangu sasa hivi no, ila kuna project mpya inakuja nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Ambayo ni maandalizi chini yako pia.
Ah, sio chini yangu, ya watu wengine, madirector wetu wakubwa.
Sawa sawa. Kipi sio sahihi kwa Karen Simba kwa anayoendelea mitandaoni, labda akiwa anaambiwa Karen Simba labda kitu fulani, labda kitu gani ambacho mashabiki hawakujui kuhusu wewe sio sahihi kabisa?
Kupretend. Mimi sijai kupretend. Kwa hiyo
Sasa nani rafiki yako sana kwenye industry ya music?
wa kike wa kiume?
Wa kike kwanza.
Wa kike najuana nao, lakini ile urafiki tunajuana tu. Yes.
Wa kiume?
Tunajuana nao yani.
Sawa sawa.
Yes.
Na baada ya kufanya vizuri kwenye ngoma ya Single Again ya Harmonize, ni msanii gani ambaye akisha ku approach msanii mwingine kufanya naye ngoma kama video queen?
Ah, okay. Wamenye approach wengi, sema tu ni mimi nakuwa ninapishana. Yani siku ambao wanatamani mimi nifanye nao kazi mimi sipo. Yes.
Ni msanii gani ambaye unatamani baada ya Harmonize mwingine? Baada ya mwanaume
Yoyote, yoyote. Lakini
Diamondplatnumz kisha ku approach kufanya naye
yes, lakini sikuwa ni sikuwepo yani nilisafiri.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi bwana Karen Simba, oh,
Kuna muda uliniambia Karen Simba sasa hivi anaimba.
Oh.
Tuambie kuhusiana na hilo.
Yes. Naimba lakini sio ile official. Yeah.
Anafanya for fun.
No.
Yeah, nilifanya tu Madi alinishawishi kwa hiyo nikafanya naye, then ikawa kitu kizuri. Kwa hiyo nitajaribu kuendelea kukifanya ikiwa poa. Sawa.
Kuna msanii wa kike ambaye anakuinspire labda Bongo Bongo.
na baadhi ya nyimbo.
Wa kwenye Bongo Movie?
Bongo Bongo, msanii wa kike ambaye
Yes, kina Nandy, kina Zuchu, wapo wengi. Yeah.
ilisha kutokea kwa date na wanaume wawili bila yeye mwenyewe kujua au kujua kwa kujua pia.
Yaani nikadate na wanaume wawili mimi alafu nikawa najua mwenyewe.
Ukawa unajua.
Nikawa najua vipi?
Yaani unajua kwa na hili nao, lakini una spare time na
Sijawahi.
Hawajuani wao yani.
Sijawahi.
Okay, hawajuani.
Yeah.
Kwa labda kama ikitokea hivyo kwa kweli,
Nikikupenda nimekupenda. Siwezi, nikikupenda wewe imetosha basi.
hebu mwambie maneno matamu mtu nani, mtu ambaye unampenda.
Nampenda sana my man.
Karim Simba.
God, God am protect.
Sasa.
Anaitwa nani?
Ah, no, no.